Bila shaka hujambo na karibu sasa katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Ni kupitisha kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Utakuwa nami Omar Katanga. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro na balozi wa Tanzania nchini Misri Dr. Emmanuel Nchimbi wametembelea kambi ya timu ya Singida Big Stars nchini Misri ikijiandaa na mechi ya marudiano raundi ya pili ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji Future Stars. Viongozi hao wa serikali wameitakia kila laheri timu hiyo wakiwa na matumaini makubwa kwamba itashinda na kuingia hatua ya makundi ya michuano hiyo.
Nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kwanza kuwakaribisha tena kwa mara ya pili Egypt. Mnakaribishwa sana na ubalozi utaendelea kuwa pamoja nanyi. Kukiwa na changamoto yoyote msisite kutujulisha. Nitumie nafasi hii pia kupongeza mafanikio makubwa tuliyoyapata jana. Kipekee kabisa tunampongeza sana rais wetu kwa kusimamia moto ule ambao umetufikisha katika mafanikio ya jana. Lakini vile vile nawapongeza wasaidizi wake, waziri na timu yake kwa kupokea na kuyatekeleza maelekezo ya rais ya kupiganisha vile vita ile mpaka tukapata mafanikio yale. Bila kusahau wenzetu wa TFF ambao ndio washauri wakuu wa serikali kuhusu mambo ya soka. Ushauri wao, mbinu zao za kimikakati na ushiriki wao katika vita nao ulitufikisha katika mafanikio makubwa tuliyoyapata jana. Nawapongeza sana sana.
Dakika 90 zile ni dakika 90 za jasho na damu, dakika 90 za kufa na kupona, dakika 90 za kuhakikisha kwamba inyeshe liwake, lazima tu qualify. Mtafanyaje? Sio kazi yangu mimi, ni kazi ya benchi la ufundi, ndio linajua hizo mbinu nitakazotumia. Kwa hiyo tunaomba sana tarehe 1 muweze kupambana, wachezaji watakayepangwa 11 kuhakikisha kwamba hatuliangushi benchi la ufundi, hatuangushi uongozi wa Singida, hatuangushi chama cha soka, hatuiangushi Tanzania, hatumwangushi Rais Samia Suluhu Hassan.
Naye rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia ameitakia kila laheri Singida Big Stars, naye akiamini kwamba itafanya vizuri na kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo.
Sisi kama shirikisho tuna imani kubwa sana. Tuna imani kubwa sana. Nikiziangalia sura, ninaona sura zinazonionyesha kwamba zina uthubutu na kuna kitu kitafanyika. Sina jingine la kusema, nawatakia kila laheri. Turudi tuwapokee kwamba mmeingia kwenye group stage. Sisi tujitahidi uwezo wetu, tuache kudra za Mwenyezi Mungu. Na sisi wengine nje tutafanya dua zetu, tuendelee kuomba. Na kipindi hiki Mungu ana mikono yake Tanzania, wala msio na wasiwasi. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri, mchezo wenu uende vizuri, mmalize salama, lakini mmalize na ushindi.
Vigogo wa soka Tanzania Simba na Yanga mwishoni mwa juma hili watashuka dimbani kucheza mechi za marudiano za raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika katika uwanja wa Azam Complex. Wananchi Yanga wakiwa na faida ya ushindi wa mabao 2-0 waliopata mchezo wa kwanza nchini Rwanda watakabiliana na Al Merreikh ya Sudan Jumamosi saa 1 jioni, huku mnyama Simba aliyotoka sare ya mabao 2-2 nchini Zambia na Power Dynamos akicheza Jumapili saa 10 jioni. Mashabiki wa timu hizo mbili wametamba kufanya vizuri na kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Sana sana tunaomba tucheze na vitu viwili. Cha kwanza discipline nzuri ya kuzuia, cha pili discipline nzuri ya kushambulia. Na sio tushambulie, yani kama tumkimbize mwizi tuache mlango wazi. Kwa hiyo kwa hatua hii ya makundi nafikiri ni nafasi ambayo naiona Simba Sports Club inaenda hatua ya makundi, na sio Simba tu, vilabu vyetu vya Tanzania hivi viwili, na hisi itakuwa ni mara ya kwanza kuingia kwenye hatua ya makundi. Kutoka sasa kwenye makundi kwenda hatua nyingine ndio tutajua huko mbele kwa mbele.
Yanga ana 70% ya kupita mpaka sasa hivi kwa sababu tayari ana goli 2. Unajua kuwa na goli 2 ni mtaji mkubwa sana. Unaweza ukafungwa goli la kwanza Ukasema jamani, wamebakiza goli mbili, tujipange vizuri. Tofauti labda tungeshinda goli moja. Lakini katika mpira wa miguu tumeona kulikuwa kuna comeback za kibabe sana. Tuchukule mfano kama kwa wenzetu Ulaya kwenye UEFA, unaona Chelsea mwaka 2012 alishafungwa goli 3-1. Watu wakajua mchezo umeisha, lakini alivyokuja pale nyumbani akapata matokeo ya magoli 4-1 akaweza kufuzu. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu lolote linaweza likatokea. Lakini tukija katika kitathmini, Yanga sasa hivi yuko katika kiwango bora zaidi kwa namna ambavyo Mwalimu Gamondi ameiswitch Yanga ile ambayo imetoka kwa Nabi mpaka sasa hivi.
Ninachokiona kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Power Dynamo, mchezo utakuwa ni mgumu kama alivyosema mwenzangu hapo, mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tuna kila sababu za kuimprove, kuangalia tunapata ushindi kwenye huu mchezo, kwa sababu hata kule ugenini mchezo ulikuwa mgumu, lakini tuliweza kupambana na kupata matokeo yale yaliyojitokeza. Dakika 90 zilieleza vile. Hivyo tunaamini kwa hapa nyumbani tuna kila sababu ya kuja kupambania pointi tatu muhimu na tutoboe hatua inayofuata.
Naweza kuelezea mchezo wetu wa tarehe 30 siku ya Jumamosi tukiwa tumevalia vinjunga vyetu ikiwa ni Aziz Ki Day. I'm so proud of that and I hope Aziz Ki atafanya vitu vizuri. Kikubwa tu ni dua, dua kwa wingi, na kingine Al Merrikh tunakuja nyumbani tukiwa na advantage ya home advantages, lakini still bado tunawaheshimu kwa sababu Al Merrikh ya miezi 6 iliyopita aliwahi kucheza na Unis Tunis ikamfunga moja. Ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Sio Al Merrikh ile ya msimu wa almost miaka miwili iliyofungwa na Simba 3-0. Hapana, sasa hivi Al Merrikh imejipanga.
Yaani wale zoezi hili walitakiwa walitie ugumu nyumbani kwao. Mimi niko tofauti kidogo. Ni kwamba kama walitushindwa kule, huku watakuja tu wachague wao wafungwe na nani? Wafungwe na Baleke, wafungwe na Chama, wafungwe na Fili, watachagua wao, na ikiwezekana Tayubu atafunga. Simba ni timu kubwa, Simba inapiga boli. Yaani ukiniambia kwamba eti issue ya uwanja iweze kwa uwanja, waseme wao wafungwe na nani. Ni mechi moja ya kawaida, na mimi niwaambie tu ni watoefu mashabiki wa Simba kupitia Azam TV na Mshike Mshike, waje kwa wingi, waje waangalie burudani. Yule ambaye walikuwa wanamjua wao Baleke, Baleke bado amekasirika kwa sababu amemsema sana kule Ndola kwamba Baleke amekosa, Baleke ametufelisha. Atakuja kuonyesha pale jinsi gani anafanya au kuna vitu gani anafanya. Waje kwa wingi, na mimi nina uhakika Simba ni kubwa. Sisi sio kama kufanisha Dynamo, tushapasua mara nyingi.
Wakati huo huo, wanachama na mashabiki wa tawi la Yanga Safi Morogoro wameandaa magari zaidi ya matano kwa ajili ya kuwaleta jijini Dar es Salaam kuishangilia timu yao dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Huyu hapa Teresia Mwanga anaripoti.
Katika mkutano wao wa kutoa taarifa ya maandalizi ya safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam, kamati ya hamasa ya tawi la Yanga Safi imesema hadi sasa imeshajaza magari 5 na wanatarajia kujaza gari 8 kwa ajili ya kwenda kushuhudia timu yao ikiweka historia ya kuingia makundi.
Kwa mpira huu wanaocheza Yanga yao jeshi kiufunguo, jamani, tunaacha kwenda kweli? Kwa hiyo nitumie nafasi hii kusema mwana Yanga popote alipo wa mkoa wa Morogoro pamoja na viunga vya karibu, kama anataka kusafiri kwenda tarehe 30, tulisema magari 5 yanatosha, lakini kwa upendo tuliokuwa nao tunaongeza magari. Wapige simu kwa viongozi wa hamasa, bado tunawapokea, tuna uwezo wa kutoa hata gari 3 mbele, tukawa na gari 8.
Kwa muda mrefu, takriban miaka 20 hatujaingia makundi kupitia Champion League. Kwa sababu tumejipanga kama tawi tuweze kuisapoti timu yetu, tunategemea mpaka sasa kutoa magari zaidi ya 5.
Sisi tumeanza kutoa gari msimu uliopita kwa mkoa wa Morogoro hapa, tumeweza kwenda kwenye mechi 16 za ligi na tumeweza kwenda kwenye mechi 2 ambayo ni fainali ya FA pale Tanga. Kwa maana hiyo sisi kusafiri kwetu ni tushazoea na tumesha, kama msemaji alivyosema, tumejipanga na tumeandaa kwa ajili ya tarehe 30, zinatoka gari 5 na watu tuko tayari kwenda kushangilia timu yetu pale Chamanzi.
Historia itakamilika tu, kwa sababu sisi wanachama tuna ari, wachezaji wetu pia najua wana ari.
Wanachama na mashabiki hawa wanatarajia kuondoka mjini Morogoro alfajiri ya Septemba 30 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Uongozi wa mashabiki wa Simba mkoani Mwanza umetoa wito kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kujiwekea mikakati ya kwenda viwanjani kuishangilia timu yao katika michezo yote ya kitaifa na kimataifa. Akizungumza wilayani Buchosa Makamu mwenyekiti wa mashabiki hao Salia Ludanya amesema kwa sasa wameanza maandalizi ya safari ya kushuhudia michezo mbalimbali ukiwemo wa Simba dhidi ya Al Hilal utakaochezwa Oktoba 20 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa zaidi hii hapa inasimuliwa na Alois Innocent.
Wanasimba kutoka matawi mbalimbali wilayani Sengerema wanashuhudia uzinduzi wa tawi jipya la Bupandwa.
Kwa kweli mtangazaji, kwa leo tunayo furaha kubwa ambayo tulikuwa tukitegemea kwa muda mrefu. Kama katika tawi langu sasa wanaomba tu kadi zifike hapa ili waweze kuisaidia Simba sawa sawa.
Utepe unakatwa, kitambaa kinafunuliwa na bendera inapandishwa. Hii ni kuashiria kazi imekamilika.
Sisi kufungua tawi hili ni moja ya mwendelezo kwamba sababu Simba ni yetu, lazima tuifate na lazima tufanye viashirio vya mshikamano. Hiki tulichokifanya ni kama kumbukumbu ya Simba yetu, lakini pia kama kuunda mshikamano kama ambavyo Simba inatuelezesha kwamba Simba nguvu moja.
Simba mechi ya mwisho wakae watulie, warelax, wasidharau mechi. Fili pale unamweka Abani Kalum, unaona unamweka Ngoma pale, Yasini Mzamiru kule pembeni unamweza ukamweka hata nanili au akina Mwenda.
Huu ni msingi wa kauli mbiu ya Simba nguvu moja. Viongozi hapa wanasema sasa nguvu inahamishiwa viwanjani popote Simba ilipo.
Hapa kwa Bupandwa tu watu wamejitokeza ambao tunajua kuna kosa kama mbili zitatoka hapa Bupandwa peke yake. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufikia tarehe yenyewe tutakuwa na msafara mkubwa sana. Kwa hiyo elewe watu kwa kweli wanapenda kusupport timu yao na tutakwenda bila shida.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na turejea tena sasa kule Misri kuangalia kikosi cha Singida Big Stars kimefanya mazoezi yake kuelekea mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Future, na mwenzetu Doris Maliaga ameshuhudia mazoezi hayo.
Kwa sasa kikosi cha Singida Big Stars kinanolewa na kocha ambaye ni mkurugenzi wa ufundi wa timu hii pia ambaye amekuwa akifundisha timu mbalimbali, Ramazani Nswazurino, na atatueleza nini maandalizi ya kikosi hiki kuelekea katika mchezo huo.
Ya, utakuwa mchezo mgumu na tumejiandaa vizuri, tunaendelea vizuri mpaka hivi sasa. Tulifika Cairo bila matatizo yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Morali iko nzuri kwenye camp. Tunajua ni mechi kubwa. Hatuji kama Singida, tunakuja kama tuko na bendera ya nchi ya Tanzania. Kila mchezaji analijua hilo. Nikifuata maandalizi kiufundi, tunaendelea vizuri. Naweza kusema kama kila kitu kinasimama kwenye mstari, na inshallah kwa nguvu zake Allah tutatoka hapa na usalama, kwa usalama.
Sisi kama timu tumewatia hamasa kubwa na wao wanatambua malengo makubwa ya timu kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye group stage. Kwa hiyo mazoezi yamekuwa mazuri, wachezaji wana hamasa kubwa na naamini tunaenda kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu ya Singida, wachezaji wenyewe, lakini vile vile kwa ajili ya Tanzania.
Naomba nifahamu, kawaida timu inapofanya vizuri kumekuwa na ahadi, labda kama kiongozi, rais wa timu, unawaahidi nini wachezaji wa kikosi chako pale watakapofanikiwa kuingia hatua ya makundi?
Asante. Sisi kama klabu tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa ahadi kwa kila mechi, kwa kila hatua ambayo tunakwenda. Ahadi tumeshaitoa, tumeshaongea na vijana, lakini nadhani niiweke siri kidogo, tusiweke kwenye public. Lakini najua vijana wanatambua kwamba tumeahidi kitu kikubwa sana kwa ajili ya mechi ya leo, na naamini wamejiandaa kwa ajili ya kushinda, sio tu kwa sababu ya Tanzania, lakini kwa sababu yao. Na uhakika watakaposhinda mechi hii mifuko yao itakuwa imependeza zaidi.
Kwa nukta hii sasa tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuja kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nami na tuangalie taarifa kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo na Julius Indongo wa Namibia wamepima uzito leo kuelekea pambano lao la kesho itakalopigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa Puff Promotions ambao ndio waandaaji wa pambano hilo, Karigo Godson Karigo, ameeleza ubora wa Indongo atakayecheza na Mwakinyo, huku wadau wengine wakimpa nafasi kubwa sana ya Mwakinyo kushinda.
Indongo amewahi kupigana na Mwakinyo na akapigwa, ambapo yeye analalamika kwamba aliteleza. Sasa huwezi kuteleza mara mbili, amekuja kurevenge. Lakini amekuja kurevenge, ni bahati kaipata, kwa sababu pambano mwanzo hili lilikuwa ni Hassan Mwakinyo apigane na Rayton Okwiri wa kutoka Kenya.
Lakini bahati mbaya Rayton Okwiri amepata injury wakati wa mazoezi dakika za mwisho. Kwa hiyo sisi kama Puff Promotion tulifanya bidii ya haraka ili tusiharibu pambano, tukampata Indongo, naye akafurahi sana, amesema mmenipatia golden chance ya ku revenge pambano la mwanzo. Kwa hiyo Watanzania na wapenda ngumi na wapenda michezo kwa ujumla wategemee pambano la kisasi, pambano zuri sana.
Kwa Mwakinyo naona yuko vizuri kwa sababu ukiangalia huyu bondia aliyemletea tayari ashacheza naye, anamjua vizuri. Kwa hiyo sidhani kama Mwakinyo ana kazi kubwa. Mwakinyo ana kazi laini, ajitengeneze vizuri, apige punch zile amalize kazi. Kwa sababu sidhani kama ataenda raundi 6 au 7, hatafika. Sisi kama Robi One kwenye upande wa afya, unaona kila bondia alikuwa amesimamiwa na Robi One kuhakikisha afya yake inakaa sawa. Pamoja na hayo, umeangalia mwitikio wa Tanzania, wameitika sana hapa uwanjani tunakopimia uzito, na kila mmoja ameshuhudia kuona umati wa watu. Kwa hiyo nasema kesho tukutane na Ubungo Plaza kuhakikisha tuangalia ile mechi.
Kwanza mchezo utakuwa mzuri. Cha kwanza cha pili tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu mpaka tumefika hapa tupo salama. Tunapenda kuwashukuru wadhamini waliojitokeza kama Azam Media wakisapoti, ila shukrani za dhati nyingi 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 ziende Robi One Pharmacy kwa sababu afya ndio kila kitu. Unajua bondia hawezi kucheza bila afya kuwa sawa. Kwa hiyo kama Robi One Pharmacy ameweza kudhamini, ameweza kuangalia afya za mabondia zote na zinaenda vizuri. Sisi tuna imani Hassan Mwakinyo ni bondia mzuri, bondia mzoefu. Kesho Tanzania itabaki kileleni.
Kwa upande wa mashabiki wao wameonyesha kuwa na imani kubwa sana na Hassan Mwakinyo, wakiamini atamaliza pambano hilo mapema dhidi ya mpinzani wake Julius Indongo. Omar Suleiman anaripoti.
Ni kuelekea pambano ambalo litafanyika siku ya kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza, ambapo bondia kutoka Tanzania Hassan Mwakinyo atamkabili Indongo. Tunazungumza na mashabiki na tusikie yale ambayo yamejaa moyoni mwao kuelekea mchezo huo, wakimtakia kila laheri Hassan Mwakinyo.
Mimi nimetokea Tanga wa miguu, nimekuja kumfuata champions wangu Hassan Ali Mwakinyo, mwanangu wa nyumbani, mwanangu wa Tanga, Mgosingwa. Furaha yetu wana Tanga tuone Mwakinyo amefikia wapi, tuko wapi, lakini tunajua ni fundi wa ngumi kutoka Tanga. Ndio maana nimetoka Tanga wa miguu mpaka dakika hii nimefika hapa, nimepitia sehemu nyingi, lakini niko hapa kwa ajili ya kumsupport mwanangu Hassan Ali Mwakinyo champion.
Tumemiss kuona fight ya Mwakinyo na tunataka kuona yale marekebisho aliyoyafanya nje, maana pambano la mwisho kufanya ndio aliyopigana nje, sio? Kwa hiyo tunataka kuona mchezo mzuri wa boxing. Washabiki hawana issue nyingine. Haya maneno ya kufurahisha kwenye boxing yanaenda kumalizwa ulingoni. Kwa hiyo tunataka kuona kuenjoy fighting ya Mwakinyo, tunataka kuona skills zake, tunataka kuona nani anajiandaa kuja kupambana na Mwakinyo hapo baadaye.
Mwakinyo sijiamini, yule mchezaji ni mzuri. Asimuone kama vile kwa sababu katoka nje akamchukulia kama wachezaji wengine la line. Hakuna mchezaji siku zote huwa akadiriwi. Na katika mambo ya ngumi ngumi haya usimchukulie mtu poa. Hizi ni ngumi, ngumi hazina udogo, hazina ukubwa. Unaweza ukapigwa ukiwa na umri mdogo, unaweza ukapigwa ukiwa na umri mkubwa vile vile. Kwa hiyo cha msingi hapa ni Mwakinyo awe makini sana jinsi ubondia uchezaji wake, kwa sababu bondia naye kaja hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Kwa hiyo Mwakinyo anataka awe makini ili asituangushe sisi Tanzania wenzie.
Wagosi wa Kaya Coastal Union kesho majira saa 1 jioni watacheza mechi ya ligi kuu ya NBC katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga dhidi ya Tabora United. Makocha wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao.
Hakuna news tofauti sana kwenye timu yetu, ni kwamba tu labda tunamkosa mchezaji wetu muhimu sana pale nyuma, Hatib Kombo, ambaye bado anaendelea kuwa injury, nadhani anaendelea kurecover taratibu. Lakini pia hatuwezi kuona kama kuna picha kubwa sana ambayo italeta mabadiliko kwa mchezo wa kesho. Kikosi sehemu kubwa nadhani itabaki vile vile, mabadiliko machache sana kwa sababu tumepata red card mchezo uliopita, so tunategemea kupata mchezaji mwingine katika eneo lile. Tuna wachezaji kama Juma Mahazi, tuna Maneno, wanaweza kupata nafasi ya kuingia katika mchezo huo kesho.
We are not come to Tanga like tourist group, enjoy the ocean and the weather. So we are come working very tough, very strong. So this is for us the third games. And I know very well the Coastal Union. It's one very experienced club in Premier League.
Kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime yeye amesema wapo tayari kuikabili katika mchezo wa kesho saa 10 jioni wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga dhidi ya wenyeji JKT Tanzania pasipo kuangalia matokeo ya nyuma yaliyopita. Maxime amesema hayo katika mazoezi ya mwisho ya timu yake kama anavyoripoti Kasisi Costa kutoka Shinyanga.
Ni mazoezi ya mwisho ya timu ya Kagera Sugar ambayo yamefanyika hapa katika dimba la CCM Kambarage kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania, JKT Tanzania wakiwa wenyeji. Mara baada ya mazoezi haya nimepata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa timu ya Kagera Sugar, Mwalimu Mecky Maxime, ambaye amesema kuwa wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa hiyo kesho.
Sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa na siwezi kusema hapa tumejiandaa kimbinu gani, kwa sababu tumeandaa wachezaji ili waweze kuja kukifanya kile ambacho tumejifunza kule. Kwa hiyo tumejiandaa kucheza na JKT na nafikiri tuko tayari kwa mchezo huu. Sasa mpira sio mchezo wa historia, hii ligi. Unaona ile michezo ilishapita. Kwa hiyo hata tukizungumzia hapa haina maana. Kikubwa tumeshauzungumzia mchezo wa kesho, ndio kinachotakiwa. Kwa hiyo tuanze kuzungumzia tulienda Kigoma tukawa hivi, tulienda sijui Mbeya. Hiyo ishapita. Tuangalie kesho, tumekuja hapa, nimeandaa namna gani vijana wangu ili tuweze kupata pointi 3. Hilo ndio kubwa. Nafikiri wachezaji 20 ambao wanatakiwa wavae wako wote salama na tumefika salama kabisa. Tuko vizuri. Kikubwa kesho mashabiki wa Kagera Sugar, Shinyanga ni wapenzi sana wa mpira. Kwa hiyo waje kesho, burudani naamini itakuwa nzuri kwa sababu JKT ni timu nzuri na mwalimu mzuri na wachezaji wazuri na timu ambayo imekamilika.
Kutoka katika dimba hili la CCM Kambarage hapa mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Timu ya Geita Gold Jumamosi hii itacheza mechi ya kwanza ya nyumbani ya ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC katika uwanja wa Nyankumbu. Afisa habari wa Geita Gold Samuel Dida yeye amesema maandalizi yamekamilika kwa kiwango kikubwa na wachezaji wote wapo timamu kiakili na kimwili.
Maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa. Mwalimu Hemed Morocco anachokifanya sasa hivi ni kujaribu kuiweka tu timu yake kwenye wastani wa kiushindani. Fitness wako sawasawa, wanafanya mazoezi, na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Hemed Morocco ambaye ni head coach, hakuna mchezaji ambaye amepata shida zaidi ya wale ambao wamekuwa na majeruhi, wamekuwa majeruhi kwa muda mrefu kidogo. Kwa mfano Edmund John bado ana kidonda eneo lake la mguu wa kushoto anauguza, kwa hiyo pengine.
Timu ya Nyumbu FC ya mkoani Pwani inayojiandaa na ligi daraja la pili imetoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa chuo cha polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi hii hapa na Mariam Songoro.
Timu ya soka ya Nyumbu ya mkoani Pwani inayojiandaa na ligi daraja la pili imetoka sare ya goli 1-1 kati ya timu ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Nyumbu huo ni mchezo wake wa pili wa kujipima nguvu, ambapo jana ilicheza na timu ya Mashujaa mkoani Kigoma ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo pia ilitoa sare ya kufungana goli 1-1 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya michezo hiyo, kocha mkuu wa timu hiyo Rajabu Kwankwa amesema kuwa anafurahishwa na viwango vya wachezaji wake kupitia michezo hiyo ya kujipima nguvu walioicheza.
Leo tulikuwa na mchezo wa kirafiki na timu ya Mashujaa, mchezo huu ambao umeishia kwa goli 1-1. Mchezo ulikuwa mzuri, of course timu ya Mashujaa ilitangulia kupata goli, then na sisi tukajiuliza, baadaye tukasawazisha ile goli mpaka dakika 90. Tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama bila kupata injury yoyote.
Kwankwa amesema wataendelea kucheza michezo ya kirafiki zaidi ili kuimarisha timu yake kabla ya kuanza kwa michezo ya ligi daraja la pili kwa kipindi kitakachopangwa kuchezwa ligi hiyo. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika makala ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Omar Katanga na uwe na usiku mwema.